Namwita Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga, atafuatiwa na Bonaventura Kiswaga. Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na nichukue nafasi hii kukushukuru kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, na nichukue fursa hii kushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze sana watumishi wa Wizara ya TAMISEMI kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya kuhakikisha mnatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashauri sehemu ya miradi inayoendelea. Sisi wabunge tunapokuja kwenye bunge lako tukufu, tunakuwa na mipango ambayo tumeiandaa kwenye halmashauri zetu. Tunahamasisha wananchi kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa, tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya, yale ambayo na tunaambiwa tutakapokamilisha miradi hiyo serikali kuu itakuja kumalizia. Lakini jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo sasa linatupa changamoto, fedha za serikali kuu zinapokuja badala ya kumalizia zinakuja na maelekezo ya kuja kuanza miradi mipya. Tayari majukumu yetu kama wabunge yanakuwa yamepotea kwa sababu ile miradi inakuwa ni chakavu, inakuwa haitekelezeki. Lakini vile vile na miradi mipya tunayoianza ndio sasa inayokuja na hoja za CAG hapa, inakuwa na miradi na gharama kubwa, badala ya kwamba yale majengo tuliyoanzisha, na yale majengo, Mheshimiwa Mwenyekiti, yamesimamiwa na halmashauri, viongozi watendaji wako pale, mainjinia wapo, hatua zote za kitaalamu zimefanyika. Lakini inapokuja fedha kutoka serikali kuu inasema tunaanzisha majengo mapya, tunaanzisha zahanati mpya, hii tunaiacha, na hizo ramani zinabadilika tena za kuja ramani zingine. Niombe TAMISEMI iangalie tathmini ya nchi nzima kwenye majengo maboma yote, zile fedha zinapokuja ziende zikamalizie maendeleo ya wananchi walioanzisha. Lazima, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatutakaa tufikie malengo tunayoyatarajia kwa sababu miradi mingi inatakiwa isimamiwe na wananchi, miradi mingi inaenda kuhudumia wananchi wanaotoka kwenye maeneo husika. Ni vyema tunapofika mahala miradi kwa hiyo inafaa tukaongeza miradi hiyo ili maendeleo yaende. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, na niombe sana Wizara ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wilaya yangu nimejenga zahanati zaidi ya 32. Zahanati 10 zimeshakamilika, lakini bado mipango midogo midogo ya kumalizia. Tumewachangisha wananchi mpaka kuchoka. Sasa niombe TAMISEMI, hizi zahanati Dasina, Gambasingu, Nkololo, Mwagimagi, Nhobola, Kidula, Mwalali, Bulolambeshi, Laini, Inalo zina changamoto chache, na hizo changamoto sisi kwenye halmashauri tumejibana, tumebakiza fedha kwenye jengo la hospitali ya wilaya, kwenye jengo la utawala. Waturuhusu zile fedha ziende zikamalizie ili kusudi wananchi waweze kupata huduma ya afya kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hizi fedha za boost, niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mmefanya kazi nzuri kubwa sana Wizara ya TAMISEMI, na mnafanya kazi kubwa kuhakikisha tunapeleka elimu kule vijijini, ni jambo jema. Niombe kwenye yale maboma ambayo yako kwenye mipango mizuri, basi zile fedha muangalie utaratibu wa uwezekano unaowezekana kuhakikisha kwamba tunaenda kumalizia miradi mikubwa ambayo italeta impact kubwa kuliko kupeleka milioni 540 unaenda kujenga shule mpya na kuna shule zingine shikizi zaidi ya shule 30 40 kwenye eneo hilo hilo. Sasa niombe tu wizara wakae kuhakikisha kwamba tunatatua hiyo changamoto ili wananchi kwenye maeneo yale tuwape morali wa kufanya kazi zile. Vinginevyo tutakuwa tunaelekeza michango yetu, mawazo yetu hayatatekelezeka kwa sababu wanajua hata tukianzisha mradi huu hakuna kitakachokuwa kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze TARURA. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na nzuri sana, na ndio watakaotubeba, kwa sababu barabara kila mtu anapita, hata kama ni mgeni kutoka nchi ya wapi atapita kwenye barabara atasema Tanzania iko salama, iko safi kwenye barabara. Niwaombe waendelee tu kuongeza nguvu ili kusudi tuendelee kuboresha barabara zetu, madaraja yetu na wilaya zetu zikutane wilaya kwa wilaya. Na niombe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa mkurugenzi wa TARURA tusaidie sana. Kuna maombi ambayo tumeleta, lakini ahadi za mheshimiwa viongozi wakuu waliopita. Kuna mto Gamaloha ambao unaunganisha kata ya Nkuyu, Mwaswale na Laini. Niombe sana kwenye mpango wa maendeleo na yenyewe iwepo. Lakini vile vile kuna mto Sanjo, tunakutana wilaya ya Meatu, nako Mheshimiwa Mwenyekiti niombe sana wizara ichukue hili jambo iweze kutusaidia wananchi wa kutoka Meatu na kutoka Itilima waweze kuunganika kufanya kazi za maendeleo katika maeneo hayo husika. Lakini tuna mto unaitwa Ntagwasa unaungana na Ipililo, wilaya mama katika mkoa wetu wa Simiyu. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ichukue nafasi hiyo kuhakikisha kwamba inatusaidia kwenye maeneo hayo. Jambo hili likifanikiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunafanya kazi kubwa na nzuri zaidi kuhakikisha kwamba tunapeleka maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini vile vile tutaendelea kutoa hamasa kwenye maeneo haya kwamba serikali sasa inafanya kazi yake kubwa. Na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, tuna miradi mikubwa ambayo tunaifanya Ya maendeleo yetu, lakini kubwa zaidi tunaomba kupata watumishi. Serikali mtuambie, na tushawahi kusema humu ndani kwamba kama tunajenga hizi zahanati, tunajenga shule na yote inalenga maendeleo ya wananchi, kwa nini hatupati watumishi wa kwenda kuhudumia zile kada? Na tunaamini sasa hivi mmeshatoa nafasi hizi. Tuombe, kuna vijana wengi wamemaliza vyuo muda mrefu tangu 2018, 19, 20, lakini cha ajabu tunasubiria sasa hivi kitakachokuja kutokea, unaweza kukuta wa 22 ndio anachukuliwa, wa 2016, 17, 18 anakuwa hayupo. Mnatupa wakati mgumu kwenye majimbo yetu. Tuwaombe wizara inayohusika ihakikishe kwamba sasa jambo hili la utumishi linatatuliwa, la sivyo mtueleze serikali, kwa sababu tunajenga miradi inasimama kwa kukoswa wale wahudumu wanaohusika. Mtuambie kama uwezekano haupo, tujipange sisi kwenye halmashauri zetu, tujue jinsi gani ya kutoa huduma kwenye maeneo haya. Na mkifanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, mtakuwa mnafanya kazi kubwa na nzuri. Tunajua kazi yenu ni nzuri mnaifanya, na kule na sisi tunawaunga mkono kwa 100% kwa sababu tunaamini yale ambayo tumeahidi na nyinyi mnatusaidia, hamlali usiku na mchana kuhakikisha mnachapa kazi ya kuhakikisha Watanzania mnawahudumia. Sasa tuwaombe mchukue mawazo yetu na nyinyi muende kuyafanyie kazi ili tufike hatima ambayo tunaitarajia, na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza kwamba tutakamilisha yale yote ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya ndani ya muda wetu. Na la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, nina miji yangu michache ambayo inakuwa kwa kasi sana. Mji wa Lugulu naomba nitengenezewe mabarabara ya mitaa kwenye maeneo hayo, mji wa Migato mabarabara kwenye maeneo ya mitaa, mji wa Laini na mji wa Mwamapala na Sunzula. Yote maeneo haya mwenyekiti ni ya kiuchumi. Niombe sana serikali iyachukue na kuyafanyia kazi na kuendelea kuboresha mabarabara yaliyoko vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hii miradi inayofanyika halmashauri za miji na vijijini, halmashauri za miji na manispaa, lakini miradi hii haiji kwenye halmashauri zilizoko vijijini. Sasa serikali ichukue, mnapokutana kwenye mipango ya kuratibu, mjue mnaporatibu mipango, maendeleo yale makubwa, watu wanaotoka vijijini ndio wanaokwenda mjini kukaa pale kwenye halmashauri na kwenye manispaa. Sasa na kule kijijini mazao yatoke vijijini kwenda mjini, ni vizuri mabarabara yaboreshwe. Kwa hiyo kwenye miradi inayokuja hii ni muhimu sana mkahakikisha mnaangalia mazingira yale, ili kusudi jamii inayoishi kwenye halmashauri za vijijini na yenyewe ijitambue kwamba kuna umuhimu wa kukaa kule. Lakini tunaporundika kwenye manispaa na kwenye halmashauri za miji, tayari tunanyima haki kwenye halmashauri zilizoko vijijini. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya machache naunga mkono hoja. Asante sana na kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa.